Kirinyaga ambapo tunazunguka tukipeana ahadi ambazo tulikuwa tumepeana kwa wananchi. Jana tulikuwa upande wa Baragwi tukafungua hospitali na tukapeana pipes za maji na sports uniform. Leo tuko upande wa Mwea na tumeenda upande wa Tebere na sasa tuko upande wa Thiba. Pia tumepeana hema, tumepeana pipes za maji za ku connect maji kutoka kwa mto mpaka kwa manyumba, na pia tukapeana vifaa mbalimbali za kusaidia kina mama na wazee na vijana za empowerment, wale ambao wanakodisha tenti za na viti wamepata viti na tents, wale ambao wanapika wako na sufuria, masahani, vijiko, wale ambao wanafanya biashara tofauti tunawasaidia na vifaa ambazo wanahitaji. Kwa hivyo tuko katika shughuli za kazi. Leo pia tukiwa katika shughuli za kazi tumezungumza na wakaazi wa Kirinyaga na wale ambao wamekuwa hapa wamesikia na wameona. Wakazi wa Kirinyaga wamesema sasa ni mhula wa kazi, sio mhula wa siasa, na kila mtu ambaye alichaguliwa tunataka aangalie kazi yake, kwa sababu ukikuja tena uchaguzi wa miaka 2 ambayo zinakuja 2027 utakuwa unaulizwa ni kazi gani ulifanyia wananchi wako. Na Kenya nimewaambia imebadilika. Sasa watu wanauliza ni kazi gani mtu amefanya. Ukiahidi soko, ujenge soko, lazima ujenge soko mahali ulisema utajenga. Ukiahidi hospitali, lazima ujenge hospitali mahali uliagiza. Na usipofanya hivyo, wananchi wenyewe kwa sababu wamechangamka sana, wanakuwa ndio wanauliza uliagiza na hukufanya. Ndio kwa sababu kila mahali nikienda, sisi tunasema kazi iongee, na tunauliza wananchi kama kazi inaongea. Soko zetu sasa zimefika 18 zile tumejenga na pesa zote za kaunti, na tumeongezea zingine 7 ambazo sisi tunatoa shamba na serikali kuu inatusaidia na kujenga. Na hizo pia ni kuenda kutafuta na zinajengwa maeneo tofauti za Kirinyaga. Alafu pia upande wa hospitali kuna maneno ya upgrading of our hospitals. Hiyo siasa ambayo walikuwa wanapiga ya Kimbimbi, nimesema ndio hospitali ya Kimbimbi ni mzee, ni ukweli ni mzee kwa sababu ilijengwa kitambo, na ndio kwa sababu tunajenga hospitali ingine hapo hapo next, ultra modern 4 level hospital, over 150 bed capacity, na iko hapo inajengwa na itamalizika mwaka huu. Kwa hivyo siasa, tunasema watu wasifanye siasa pia na maneno ya afya. Hiyo the very sensitive issue. Lakini wale wanataka kuendelea na siasa ni sawa, wacha waendelee na siasa na sisi tuendelee na kazi. Mwaka wa 2027 tutakutana kwa ground, kwa sababu tutakuwa tu huku na tutakuwa kwa hizo harakati za kutafuta kura za viti tofauti tofauti. Pia imeleta shida kwa sababu tulisimamishwa kama serikali za county kupeana basari, na county governments zilienda kotini kuhusu hilo jambo la bursaries, na leo katika mahakama ya koti huko Nakuru, jaji amesikiza kesi na amesema atapeana ruling yake mwezi wa 3, na tutangojea ndio tuweze kupatia watu wetu na ambao wanahitaji sana hizi basari, zinawasaidia sana ili tuweze kusomesha watoto. Watoto wengi sasa kuna wale ambao wamekosa karo na wako nyumbani.
Tukite kuheana ite, hema, thaburia na indo cia community empowerment iria ikoragwo igũrĩtwo na mbeca iria twĩtaga cia Ward Development Fund. Mwaka ũyũ ũrathirire Ward Development Fund twaheanĩte mirioni 15 o wodi o wodi, no mwaka ũyũ nĩ tũrongereire na mirioni 7 nĩguo ikinye mirioni 20 na nuthu.
22.5 million shillings. Mbeca icio ithiaga igathondeka bara, igakorwo nĩcio ira fuel ngari nĩ ũndũ wa program, igakorwo nĩcio iragũra matawa, kũngĩkorwo na project ya social hall nĩcio itũmagĩrwo. Ona rĩu tũramerire repair cia ta tuge dispensary kana project iria nini nini matũra-inĩ, icio nĩcio mbeca itũmagĩrwo. Na ithuĩ kũrĩa county headquarters tũgakorwo tũra focus na project iria ingĩ iria nene. Tũrahe ngurubu 24, 24 community groups, na indo tofauti. Kwĩna itĩ 500, 500 chairs, kwĩna thuburia 90, kwĩna iciko 3,000, kwĩna ndoo 44, kwĩna matangi manini 60, 59, ĩtigarĩtie ĩmwe, and then kwĩna thani cia ngurubu ĩmwe 2,250. Kwĩna arĩa magĩkorwo makĩyũria indo icio nĩ cia gwĩka atĩa. Arĩa makoragwo matũra-inĩ matingĩũria ciũria ta icio nĩ ũndũ nĩ maramenya atumia aya na ngurubu ici nĩ gũkorwo igĩteithia na igakorwo empowered nĩ ũndũ kwagĩa maũndũ gũkũ matũra-inĩ, okorwo nĩ ũhiki kana nĩ birthday kana nĩ graduation kana mathiko, acio nĩo makoragwo maraheana itĩ na makarugĩra community na makona kĩndũ ta ngurubu, githĩ tiguo?
Kushukuru wakaaji wa Tharaka Nithi kwa sababu ya kujisajili, kujiandikisha kwa SHA. Tangu hii mfumo ya SHA ianze, watu ambao wamejiandikisha kwa SHA ni watu 123,486. Na kulingana na idadi yetu ya wale watu ambaye kwa records wakaaji wa Tharaka Nithi 463,000, hiyo ni 27%. Katika Tharaka Nithi kuna mfumo watu kwamba waelewi hii SHA inafanya namna gani, na nimetoa maagizo tatu leo. Agizo ya kwanza ni kwamba mtu yote ambaye amejiandikisha SHA katika hospitali zetu za dispensary ambaye inaitwa level 2 na hospitali zetu za health center, isipokuwa kama unakuwa admitted, kama umejiandikisha peke yake hata bila kulipa, hiyo unapata huduma ya bure, free of charge katika hizo dispensary. Kama umejiandikisha ni bure. Na ni vizuri niseme hapa, kama hujaandikisha SHA katika Tharaka Nithi County na ukienda pale kwa hospitali usitaki kuandikisha, tafadhali hutahudumiwa. Kwa sababu wewe ambao hutaki kujulikana, wewe ni nani? Kwa hivyo jiandikishe ndio upate huduma ya nini? Ya bure. Dispensary na health center. Wale ambao walikuwa wamepotea katika level 5, level 4 yetu na level 5, hospitali ya Kibong'a, hospitali ya Marimanti, hospitali ya Magutuni, hospitali ya Chuka. Mimi nimesema kama umejiandikisha SHA na mbeleni ulikuwa unaenda hapo unaambiwa ulipe pesa ingine, nimesema leo kama governor wa Tharaka Nithi, kama umejiandikisha SHA na ukalipa ile system imekuwa ulipe, hakuna pesa ingine utalipa katika hospitali ya Marimanti, hospitali ya Kibong'a, hospitali ya Chuka na hospitali ya Magutuni. Utakuwa treated free of charge. Bora umefanya nini? Hata kama ulienda jana ukalipishwa ingine ukaambiwa ni extra, saa hii hakuna extra. Kama unapigwa picha, unafanyiwa dialysis, kitu yote unafanyiwa, bora umelipa ile pesa system imekuambia ulipe, utapata treatment ya nini? Ya bure. Hiyo ni muhimu sana, ndio watu wasije kupotea wakisema wanalipishwa. Kitu inaitwa revenue katika Tharaka Nithi. Kama ni hospitali ama ni sokoni, hakuna pahali tunakubalia mtu kuchukua pesa taslimu. Hakuna mfanyikazi wa kaunti anaruhusiwa kuchukua pesa taslimu. Unalipa system ile inaitwa cashless. Kama wewe mwananchi, inakupatia SMS yako ama unapewa receipt kwa sababu umelipa na system. Are you practicing or Habari yako? Uko salama? Kama niko register, nikupata namba yangu ya kikundi. Oh, umeandikishwa. Hiyo nilikuwa NHIF mbeleni. Haikuwa ama? Ndio ni barabara barabara ni macha macha ni toka uka uka ikara ndia. Eh?
Everybody comes to the hospital to check their status.
You be. Yes. So this is registration or
Peter Mwangangi, Quality Assurance Officer, SHA.
At this table today. Our agenda is very simple.
Ningetaka tuthii na mbere nigetha andu aya na Madam Susan. Tumpigie makofi anapokuja. Nguboya umbe rutha nigetha njite mutumia umwe uria egukorwo akiruta wira bandu
ya maji ambayo unaleta hapa. Kwa hivyo Mr. Gabriel Kariuki, tafadhali.
Gavana nĩ rĩu nĩ slogan ya Mheshimiwa Karinga augaga nĩ rĩu.
Ya ngoroba inya ndĩroria atĩrĩrĩ, ĩno rĩ nĩ ya kũrĩithĩria ngũkũ.
Observed. Andũ a kĩama kĩngĩ mũrega? Mũrega rĩngĩ?
Her Excellency is on her way to another meeting. Susanna, thina atumia makuo baria. Makithogo.
Na wasalimu nyote.
Kirinyaga ambapo tunazunguka tukipeana ahadi ambazo tulikuwa tumepeana kwa wananchi. Jana tulikuwa upande wa Baragwe tukafungua hospitali na tukapeana pipes za maji na sports uniform. Leo tuko upande wa Mwea na tumeenda upande wa Tebere na sasa tuko upande wa Thiba. Pia tumepeana hema, tumepeana pipes za maji za ku connect maji kutoka kwa mto mpaka kwa manyumba, na pia tukapeana vifaa mbalimbali za kusaidia kina mama na wazee na vijana za empowerment, wale ambao wanakodisha tenti za na viti wamepata viti na tents, wale ambao wanapika wako na sufuria, masahani, vijiko, wale ambao wanafanya biashara tofauti tunawasaidia na vifaa ambazo wanahitaji. Kwa hivyo tuko katika shughuli za kazi. Leo pia tukiwa katika shughuli za kazi tumezungumza na wakaazi wa Kirinyaga na wale ambao wamekuwa hapa wamesikia na wameona. Wakazi wa Kirinyaga wamesema sasa ni mhula wa kazi, sio mhula wa siasa. Na kila mtu ambaye alichaguliwa tunataka aangalie kazi yake, kwa sababu ukikuja tena uchaguzi wa miaka 2 ambayo zinakuja 2027 utakuwa unaulizwa ni kazi gani ulifanyia wananchi wako. Na Kenya nimewaambia imebadilika. Sasa watu wanauliza ni kazi gani mtu amefanya. Ukiahidi soko, ujenge soko, Lazima ujenge soko mahali ulisema utajenga. Ukiahidi hospitali, lazima ujenge hospitali mahali uliagiza. Na usipofanya hivyo, wananchi wenyewe kwa sababu wamechangamka sana, wanakuwa ndio wanauliza uliagiza na hukufanya. Ndio kwa sababu kila mahali nikienda, sisi tunasema kazi iongee na tunauliza wananchi kama kazi inaongea. Soko zetu sasa zimefika 18 zile tumejenga na pesa zote za kaunti, na tumeongezea zingine 7 ambazo sisi tunatoa shamba na serikali kuu inatusaidia na kujenga. Na hizo pia ni kuenda kutafuta na zinajengwa maeneo tofauti za Kirinyaga. Alafu pia upande wa hospitali kuna maneno ya upgrading of our hospitals. Hiyo siasa ambayo walikuwa wanapiga ya Kimbimbi, nimesema ndio hospitali ya Kimbimbi ni mzee, ni ukweli ni mzee kwa sababu ilijengwa kitambo, na ndio kwa sababu tunajenga hospitali ingine hapo hapo next, ultra modern 4 level hospital, over 150 bed capacity, na iko hapo inajengwa na itamalizika mwaka huu. Kwa hivyo siasa, tunasema watu wasifanye siasa pia na maneno ya afya. Hiyo the very sensitive issue. Lakini wale wanataka kuendelea na siasa ni sawa, wacha waendelee na siasa na sisi tuendelee na kazi. Mwaka wa 2027 tutakutana kwa ground, kwa sababu tutakuwa tu huku na tutakuwa kwa hizo harakati za kutafuta kura za viti tofauti tofauti.